Sasa mtu anakuja kukaa Uhuru Park, hakuna kazi. Hey.
Nyambu Ndulai.
KATUNGE, wewe ametoka wapi?
We, sema mzimba si mzimba.
Yeye anasema nini wewe?
Mzimba. Yaani bahati mbaya.
Ah, mimi nafikiria wewe anasema Simba.
Hapana, yaani kitu mbaya ikifanyikia mtu ndo unjuangi Kiswahili sanifu. Hata ni kuenlighten inaitwangwa msimba, yaani ajali.
Nani amekufa?
Sini sasa unajua kitenga uchumi yako imekatwa. Na unasikia hadi unasikia uko na stress. Mnafanya nini hapa?
Mimi amesema akuje hapa Uhuru Park. KATUNGE, unajua Baba Abdullahi amekosa kazi?
Sinajua, ndio hata ndio nakwambia msimba kwa sababu hiyo kitu Trump amefanya.
Oh, hiyo ndio wewe anasema Msimba.
Sasa mtafanyanga aje? Na wenye ulikuwa unatulingia ati mi mai unasemanga aje na kizungu? Anzibandi send dollars.
KATUNGE, wacha kuchekelea mimi. Sasa KATUNGE, hii Trump imefanya baba.
Hata uliambianga Mama Hussein ati yeye ni mtu ovyo kwa sababu anakalianga sofa set miezi 3. Na wewe una change every month. Who is loving now?
Sasa KATUNGE, nini hapo ya kuchekesha wewe? KATUNGE, wewe anafurahia kama mtu na anaanguka.
Hapana, nimekuja kujua kabla nilundi kanzu utaniabota ama utaniabota? Je, una dollars sahi?
KATUNGE kwa
Utaniaboti? Nyambu Ndulai, twende tu pole pole. Je, una dollars?
KATUNGE,
Trump si amekata hiyo hiyo vibe. Utaniaboti ama utaniaboti?
sasa kama Trump anarudisha Baba Abdullahi Nairobi, Kenya, kwani iko shida bande gani? Si mimi amesema amenunua bolodi, mimi amejenga gorofa, mimi iko na duka ya kuuza simu.
Ngoloba ngoloba ngani we mtu anashindanga TikTok na umelala hapo na kusema leta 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 chakula leta leta ya ulinivest siku ngani? Juu mimi sitaki nilundi tuanze kusumbuania 250. Christmas ulikuwa umekataa na 250 yangu. Sasa naishi kwa mbesite yangu. Nijue nakuja kunjilundisha kwa madeni ama nakuja kuanzia upya. Uniambie nijue.
KATUNGE, kwa hivyo wewe ametoka huko bahali yenye ametoka, wewe anakuja kusomea mimi hapa kwa sababu Baba Abdullahi.
Sikusomei Nyambu Ndulai.
Kwa sababu Trump amerudisha sisi ku Kenya, ndio kwa sababu anasomea sisi, sisi kuna investment.
Nimekuja kukoni babu. Kama utaniabond
Mimi sikuwa nabadilisha kiti beke yake KATUNGE, sikuwa nabadilisha TV beke yake, sikuwa nabadilisha kwa sababu pesa ilikuwa hiyo saa.
na cabbage na cabbage. Ati siwezi nunua ndela yenye ina hii mnaitanga ni mtandao. Siwezi kuvaa ndela ina mtandao wake.
Lakini Mkamba shida yake kwa bande gani? Wewe Makamba nini anasumbuanga wewe kwa maisha yangu? Lakini wewe vijana nikuulize, wewe iko shida yako iko kulipwa pesa ama wewe iko shida yako niko na Trump?
Shida yangu unajua Trump.
Kwani Trump ndiye alikuwa analipa wewe?
Si Trump akipeana pesa ikienda kwa baba Mundulai anakutumia unanilipa. Sasa lazima nilipe, niko concerned by the way.
Wewe shida yako iko kutaka kulipwa pesa ama wewe shida yako iko kutaka kujua kwa kesa ya Trump?
Mi hata najua shida yako ni stress. Nitakupeania kesho. Bado unatumianga ule mtu wa mbonda ndio. Kesho mwambie akuje anipigie KATUNGE simu na kupeania maembe.
Ah, KATUNGE kuja.
Nitatuliza moyo wako. Lakini hapa penye nimeona si ndio?
Kuja KATUNGE, wewe iko na mende.
Kwani ulikuwa unadhani kwetu hakuna maembe? Evo.
Na utarudi kazi KATUNGE?
Mi kwanza tuandikane sasa. This time lazima tuandikane. Na nitafute mtu anaenda nisomea. Kwa sababu wewe unaanza kataa na pesa yangu na sasa hakuna pesa.
KATUNGE, ile 250 si mimi alitumania wewe transport kwa simu.
Sitaki na Trump alifanya.
Yaani KATUNGE,
Trump alifanya ile kitu.
KATUNGE unajua wewe hujui maajabu ya Mungu. Wewe hujui kama mimi yuko mahali amesave dola 200,000 wewe, si ndio? Wewe cheka cheka tu, lakini dakika ya mwisho KATUNGE wewe anarudi kwa hii mkono yangu. Wewe ndo analea Abdullahi, wewe ndo atalea Abdiaziz, hata ile mtoto wa miezi 2 wewe ndo atalea na atafikisha mahali yake, na niko na mimba ingine naenda kuzaa. Ndugu tu msichana anacheka cheka mimi kwa sababu ya drum. Yeye nadhani mimi nategemea tu drum, ile duka Isli kubwa iko na simu ni duka yangu, ile anauza fridge ni duka yangu, ile wholesale iko pale hivyo junction ya Machakos ya kwao ni yangu, hata chakula mimi nachukulianga huko bure.